Mtazamaji, assalamu alaikum, ujambo, karibu katika kipindi Peupe, ikiwa ni saa 11 na dakika 11, ni masaa na majira yetu ya Afrika Mashariki. Ama majira kama haya yanapowadia, basi katika kipindi kama hiki huwa tunajumuika na wewe ama kuweza kuweka mambo peupe, na si kwengine ni katika idhaa yako bila shaka Al-Shifa Online TV. Karibu sana katika kipindi kama hiki, tutafululiza mpaka dakika chache kabla ya saa 1 jioni ya leo. Karibu sana. Mimi jina langu ni Jonathan Mwanzia.
Ahlan wa sahlan, nami jina langu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Shukrani zote na sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa ya kukutana tena. Shukrani nyingine ni kwa mkurugenzi mkuu wa idhaa hii Al-Shifa Online TV, Mwalimu Maguzo, kwa kutupa fursa ya kuweza kujadili nanyi mambo haya na kujuzana mengi ambayo si wengi wanaopenda kuyaangazia. Tafadhali chukua fursa hii, tulia makini pale ulipo, ungana nasi kuanzia saa hizi hadi mida ya saa 1. Tuangalie Mwenyezi Mungu atatujalia kujadili yapi. Karibuni.
Asante sana, shukran sana mzee wangu. Basi mtazamaji, kama unavyoona tuko mbashara katika ukurasa wetu wa Facebook Al-Shifa Online TV, na kumbuka mada tulionayo ni dhulma za kihistoria, na hapa tunaweka mada iliyo na mafungamano na masala ya ardhi. Nafikiria kwamba ni katika kipindi hiki ni cha tatu sasa, maana kwamba siku ya Jumatatu tulikuwa na utangulizi kuhusiana na mada kama hii. Jana tukawa katika sehemu ya kwanza, leo tuko katika sehemu ya pili, na bado mazungumzo tulionayo, gumzo tulilonalo ni kuhusiana na masala ya ardhi, na nataka kuamini kwamba ikiwa umepitwa na vipindi hivi viwili, ikiwa utavipakua ama utaweza kuviangalia katika kumbukumbu tulizonazo, bila shaka katika ukurasa wetu wa Facebook Al-Shifa Online TV, ikiwa utasubscribe na kulike, utakuwa uko katika nafasi nzuri ya kuweza kuona namna gani tumefanya ama mazungumzo tuliyokuwa nayo kutoka juzi na kufikia siku ya leo. Tumenukuu nyaraka mbalimbali, na nafikiria kwamba alfia ya kuleta mada kama hii, mzee wetu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir alitaja kwamba kuna kanuni iliyopitishwa bila shaka iliyo na mafungamano na masala ya ardhi mwaka 2016, na mzee wetu akisema kwamba alionelea kwamba makusudi yalete mada kama hii baada ya bwana mmoja bila shaka ujumbe wake uliosambazwa sana katika mitandao ya kijamii ukionyesha kwamba kuna dhulma za ardhi bila shaka pakubwa sana katika mkoa wa Pwani na katika bila shaka eneo hili la Pwani, na bwana kama yule akitaja kwamba kufikia tarehe 21 ikiwa kuna watu ambao wangekuwa wanataka kudai kuonesha namna ambavyo wangeweza kutaka labda tuseme ni mambo yao yaweze kushughulikiwa, basi kuna taratibu fulani kabla ya tarehe 21 kuona kwamba mambo yao yameweza kusikizwa. Nafikiri kwamba tukianza katika nukta kama hiyo itakuwa ni vizuri, na tukanukuu nyaraka mbalimbali kuonesha dhulma bila shaka za kihistoria inapokuja katika masala ya ardhi kutoka mwaka 1995. Mambo haya nafikiria kwamba ikiwa leo mzee wetu atatutiririsha namna alivyopanga, na nataka kuamini kwamba ataweza kutugusia japo tu kwa muktasari, angaa tuwe katika daftari moja inapokuja katika masala kama haya. Kwa heshima na taadhima, karibu sana mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir.
Shukran sana Jonathan Mwanzia. Kama alivyokueleza ndugu Jonathan Mwanzia, mada hii ni nzito na mada hii ni mada ambayo imesumbua wapwani kwa muda mrefu, masala ya ardhi. Na mara nyingi wanasiasa wametumia sana fursa ya kughilibu, kuwachezea akili wa pwani. Kila unapowadia wakati wa kura, huwa wanakuja kwa wingi na kuwahakikishia wapwani kwamba safari hii watasuluhisha matatizo yote ya ardhi pwani. Na kwa vile msimu wa kura wakaribia, tumeona ni muhimu sana tulipokuwa tunazungumza masuala ya wakfu, kwa sababu na kule pia kuna ardhi nyingi, na kama moja ya nyaraka nilizowaonyesha jana ilikuwa inagusia masuala ya ardhi, na ilikuwa ni kuhusu wenyeji hapa ambao ni thalatha taifa au kipenda ni kabila tatu za Waswahili, Wakilindini, Wachangamwe na Watangana. Walikuwa wadai, lakini Waqf Commissioners waliokuwa wakati ule mwaka 1913 hadi 1914 wakawathibitishia mahakamani kwamba hii si ardhi yenu, na hakuwa na neno jingine lolote lililopelekea wao kufanya vile isipokuwa kuwaridhisha wazungu wa Uingereza, kwa sababu walikuwa wataka sehemu ile ambao sasa hivi mwaiita Mama Ngina Drive, sisi wenyewe kama ninavyokuambia tuaijua kwa jina la Ras Mzimle. Hapa tulipotukua ushahidi ule ilikuwa ni katika kuthibitisha kwamba na masuala ya wakfu pia kuweza kupambana na wenyeji ni masuala ya kitambo. Kwa hivyo sitachukua muda mrefu kwa sababu kuna nyaraka nyingine zaidi tutataka kuziangalia. Huu ndio ulikuwa utangulizi wa kipindi cha jana, na baadhi ya nyaraka tulizotumia tukaonesha ibara 38 sehemu ya 3 ambayo ilikuwa yazungumzia umuhimu wa watu kama iwapo waamini wao waweza kuthibitisha kuna kitu chao walidhulumiwa, hata kama ni wakati wa utawala wa Mwingereza, basi waje na waweze kuonana na ofisi inahusika na tume ya kusimamia masuala ya ardhi nchini ambao ni National Land Commission, na ofisi zake yule bwana ambaye anajulikana kwa jina la Bosire ana ofisi Mombasa, na ni yeye ndio alikuwa ametoa rai au ombi lile kwamba watu waje wathibitishe kuwa hichi kitu ni chao na kitashughulikiwa. Na masuala ya ardhi kama tulivyozungumza, ndugu Mwanzia, na wewe ukataka sana kusisitiza kuhusu masuala ya Ndung'u Report. Jana tukaizungumza Ndung'u Report, jina lake halisi laitwaje, na jina lenyewe ikawa ni watu wakitaka kuitafuta watafute kwa jina lile. Na katika kuangazia masuala haya ya ardhi, masuala mengi yanakuja kwenye akili ya mtu kama umuelevu, waelewa yanayoendelea nchini Kenya. Moja katika haya masuala ni kuwa hizi ripoti kama Ndung'u, kama ile ya Musikari Kombo ya kuhusu ardhi za manispaa, ni vitu ambavyo vaweza kushughulisha mtu sana, aulize wale wahusika kwa nini hizi hazikutekelezwa na ni hakikisho gani mwaweza kunipa kuwa hii ambayo yazungumzwa sasa itatekelezwa, au ni masala ya kutaka kujua watu wajua nini au kuna ithibati gani, ili wakishawaeleza alafu mujipange upya. Haya ni mambo ambayo mtu yoyote ambaye ana akili timamu ataweza kujiuliza masuala haya na awe ataka jawabu kwayo. Kwa hivyo kwa leo tutaangalia kidogo Ndung'u Report, kisha tutarudi kuangalia masuala yale ya Waqf Commissioners kupambana na wenyeji kuhusu eneo lile. Tuangalie kwanza Waqf Commissioners wameingia pale vipi. Je, ni ardhi ya wakfu ile mnaoita Mama Ngina Drive? Kwa nini wametumiwa kama mashahidi waliotumiwa na serikali ya Uingereza na sultani kuwanyima wenyeji haki ile, ambapo tarikhi yasema kwamba pale ni sehemu ilikuwa ni mji wa watu fulani ambao ni Waswahili kabila tatu. Kwa hivyo, ndugu Kennedy, nafikiri tutaanza na kuangalia nyaraka za kwanza ambapo ni ya Ndung'u Report, kisha tutakumbushana masuala ya ndugu Bosire alisema yeye ni ardhi ya kutoka tarehe ngapi mpaka tarehe ngapi itakuwa yaruhusiwa kutetewa. Kumbuka tulikuwa tuangalia mwaka 1895 nafikiri mpaka 2010 kulipoundwa katiba mpya. Kitu chochote kilichotokea cha dhulma kuhusu ardhi baina ya tarehe hizo mbili kinashughulikiwa. Sasa tukiangalia Ndung'u Report ambayo ni Report of Land Commission of Inquiry, Into the illegal stroke irregular allocation of public land. Kuna sehemu ya intro, utangulizi wa hii ripoti, ndio ambayo nataka ije mwanzo ili tuiangalie ni vipi hii ripoti ya Ndung'u ilikuwa imeeleza kwenye utangulizi wake, na tutanukuu inapokuja kwenye skrini yako, uwe wewe utakuwa waweza fuatana na sisi kwenye kunukuu. Introduction ya hii report of the Land Commission of Inquiry into the illegal or irregular allocation ya public lands. Introduction inasema, land retains a focal point in Kenya's history. It was the basis upon which the struggle for independence was waged. It has traditionally dictated the pulse of our nationhood. It continues to command a pivotal position in the country's social, economic, political, and legal relations. It is not surprising, therefore, that land has since the colonial times to date been the subject of myriad state-managed policy and legal interventions. Neither is it surprising that it has been the subject of many commissions of inquiry. At every epoch, the need to address systemic land-related grievances has forced successive regimes to make adjustments to the policy and institutional and legal arrangements in the country's land relations. The report, yani hii report tunayonukuu, is a product of an inquiry by a commission appointed by His Excellency, the President, Honorable Mwai Kibaki, vide Gazette Notice number 4559, dated 30th June 2003 and published on 4th July 2003. The commission was appointed to inquire generally into the allocation of lands and in particular A1, to inquire into the allocation to private individuals or corporations of public lands or lands dedicated or reserved for a public purpose. Muhimu sana nukta hizi. A2, to collect and collate all evidence and information available, whether from ministry-based committees or from any other source relating to the nature and extent of unlawful or irregular allocation of such lands. And 3, to prepare a list of all lands unlawfully or irregularly allocated, specifying particulars of the lands and of the persons to whom they were allocated, the date of allocation, particulars of all subsequent dealings in the lands concerned and their current ownership and development status. B. To inquire into and ascertain, 1, the identity of any persons, whether individuals or bodies corporate, to whom any such lands were allocated by unlawful or irregular means, and 2, the identity of any public officials involved in such allocations. Sawa?
Sawa.
Tunakwenda kwenye ukurasa unaofuata. Baada ya to inquire into and ascertain, tukasoma kifungu cha kwanza na cha pili ambacho ni the identity, to ascertain the identity of any persons, whether individuals or bodies corporate. Tukasoma na kipindi cha pili kwa the identity of any public officials involved in such allocations. Tunaingia kipande cha C sasa. To carry out such other investigations into any matters incidental to the foregoing as, in the opinion of the commissioners, will be beneficial to a better and fuller discharge of their commission.
Nafikiri mwelekezi wetu Kennedy, the colonial period ndio streaming ama nyaraka iliyoko katika streaming yetu, si ndio tumekusudia. Tuliokusudia ni nyingine tofauti, labda mzee wetu utamwelekeza ndugu yetu
Ni hiyo hiyo Ndung'u report inayofuatia ile tuliyotoka.
Okay. Pale pale kuna Roman 12, that page, ukurasa ule kuna Roman 12 hapo hapo, lakini kwenda so kumaanisha kwamba mzee wangu bado tutakuwa tuko katika Roman 12, isn't it?
Hii ni Roman 17.
17. Sasa hapo ndio tumetoka.
Hata yeye hiyo ameweka si mbaya, because haya ambayo yazungumzwa hapa yametokana na haya yanaonekana sasa kwenye screen. Kwa sababu the promulgation of the Crown Lands Ordinances of 1902 and later the Crown Lands Ordinance of 1915 conferred enormous powers on the colonial government to deal with what had been declared crown land. In effect, the governor could make grants of freehold and leasehold in favor of individuals and corporate bodies on behalf of the crown. Na haya ndio yaliyotokea hata wakati wazee wakidai kwenye ile appellate civil.
All right. Naam.
Umenifahamu eh? Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lataka kuangaliwa kwa makini ili watu wawe waweza kufahamu kama hivi ilivyo, na pengine nikuachie wewe uweze kuangalia, je, haya mambo yamkinika?
Nafikiri kwamba mtazamaji, moja kwa moja ni kwamba kama unavyoona tunazungumzia kuhusiana na masala ya dhulma za kihistoria pwani, na tumelenga masala ya ardhi. Masala ya ardhi yametiwa siasa, lakini leo tunataka kuona ni namna gani ambavyo tutaweza kuyaweka peupe, na nafikiria kwamba tunainukuu ni ripoti ya Ndung'u, na jana tulitoa ahadi kwamba tutaweza kuiweka peupe. Labda huenda ukawa umesikia kwamba Ndung'u report, ripoti yenyewe labda ilizungumza mambo peupe kuhusiana na masala ya ardhi pwani, lakini wengi wakikosa kuelewa labda imefanyiwa kazi, haijafanyiwa kazi, hujawahi kuiona. Sasa leo tunaitundika pale katika bila shaka streaming yetu nukuu, na wewe ukiona, kisha tutaweza kuipanua hata zaidi kwa kuweza kuipigia pondo ama kuitathmini kwa jumla. Nataka kuamini ya kwamba wengi wanafuatilizia kipindi kama hiki, na kwa wale ambao tayari bila shaka wameweza kucomment, nitakuwa nafuatilizia comments zenu hapa katika safu yetu, kama kina Ali Gambo, kina Yahya El Mukhtar, kina Marceline. Kama Ali Gambo bila shaka yeye anamkuwa akisema salamu alaikum Sheikh Stambuli na brother Mwanzia, anasema anawapata vyema sana.
Wa alaikum salam.
Yahya El Mukhtar kama kawaida asema ahlan wa sahlan Ami na Mwanzia, tuko kwa raha na furaha, tuko pamoja peupe, asante sana. Marcelina anasema ujambo sana Mwanzia, nawapata kwa njia safi sana.
Nashukuru.
Anasema leo yuko Mikindani. Safi. Nafikiria kwamba ule ama ile ripoti ya Ndung'u ndio hivi sasa tumeweza kuiweka katika kuitundika katika streaming yetu.
Na tutataka kuweza kuinukuu pole pole taratibu, kisha bila shaka nikiwa na mzee wangu hapa tutaweza kuitathmini. Waraka ambao ulikuwa umeuona hapo awali kuhusiana na the colonial period, bado tutakuja hapo, na kama alivyotaja mzee wangu ni kwamba the colonial period, hiyo report yenyewe ina mafungamano, ni declaration, ina mafungamano na masala haya yaliyomo katika Ndung'u report. Nataka kuamini ya kwamba mwelekezi wetu Kennedy, ule ukurasa ambao tulikuwa tunakusudia upo katika streaming yetu.
Kwa hivyo tukitoka kwenye to inquire into and ascertain the identity of any public officials involved in such allocations, sehemu ya tatu ambayo ni ya C yasema to carry out such other investigations into any matters incidental to the foregoing as in the opinion of the commissioners will be beneficial to a better and fuller discharge of their commission. D yasema to carry out such other investigations as may be directed by the President or the Minister for Lands and Settlement. E, to recommend one, legal and administrative measures for the restoration of such lands to their proper title or purpose, having due regard to the rights of any private person having any bona fide entitlement to or claim of right over the lands concerned. Two, legal and administrative measures to be taken in the event that such lands are for any reason unable to be restored to their proper title or purpose. Three, criminal investigation or prosecution of and any other measures to be taken against persons involved in the lawful or irregular allocation of such lands. Sawa, eh? And four, legal and administrative measures for the prevention of unlawful or irregular allocation of such land in the future. The appointment of this commission was an indication that the law and practice of allocating public land in the country had led to a crisis in the country's land relations, warranting state intervention. The detailed context of the Commission's appointment is discussed in part 1 of this report. The Commission undertook the inquiry as directed by the President within a cumulative period of 9 months. The resultant report as presented is summarized, the executive summary which follows. Lakini sisi hatutaingia huko kwanza. Nataka sasa twende na ndugu Kennedy nyuma mitambo atupeleke kwenye ile appellate civil, lakini kuna ukurasa wa 3. Sawa?
Maana kwamba juzi tukiitundika tulipitia ukurasa upi na upi hapa let's see.
Juzi tuliangalia mwanzo tu kama kukuonesha kuwa nyaraka hii iko na tutakuja kuzungumzia masuala haya.
All right.
Appellate civil ukurasa wa 3, kuna kitu nataka tukiangalie ndugu Mwanzia, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilitolewa kama ushahidi. Kisha tutaangalia kwa mujibu wa huyu Ndung'u alivyoandika haya niliyoyanukuu hivi punde. Kisha tuangalie na ndugu Bosire yale anayotafuta, ili anayetufuatilia awe akumbuka jana tulionyesha nini ya 1914 to 1918 kwenye sehemu ya pwani, upande mmoja, upande wa kaskazini Malindi, Sabaki kule. Hatujaingia upande wa Mombasa. Appellate ndio hii sasa iko kwenye, na nataka kunukuu zaidi hiyo sehemu iliyoanza kuandikwa neno documents, nyaraka zilizotumika wakati wa hiyo kesi, nyaraka walizotumia wazee kuthibitisha kwamba hii ardhi ni yao ya Mama Ngina Drive.
Labda kwa yule ambaye ndio labda umweke katika daftari moja tuwe naye katika kurasa moja, labda aelewe appellate civil ni nini.
Ni mahakama ambayo ilikuwa imepelekewa hii kesi, lakini ni kuapili, kukata rufaa, ambapo kulikuwa na hukumu ya kwanza na wazee hawakukubali, wakarudi tena wakakata rufaa kwa na ushahidi wetu huu. Lakini kama pale ambapo ndugu Kennedy alileta ule ukurasa mapema, Tutarudi baadaye tuangalie nguvu walizokuwa wamejipa Waingereza kutokana na ile ordinance ya mwaka 1902. Walikuwa watakata shauri wao kuhusu Crown Land ni nini, na pale walikuwa wamepalenga kwa sababu ya Kilindini, watakahamisha bandari kutoka huku sehemu za Kibokoni walete huku Kilindini, halafu wataka kuanza reli pale nyuma ya Nakumatt au sasa hivi ni Naivas. Sawa.
No.
Sasa kwenye maandishi haya na nanukuu tena, the Arabic documents yasema, hii ni nyaraka ambayo yaonesha hukumu iliyotolewa na hii mahakama ya kukata rufaa. The Arabic documents in the case have proved very difficult to decipher. With the assistance of Mr. O.F. Watkins, I believe that I have got to as satisfactory a conclusion as is possible, and his translations have been accepted by both sides. Two documents are 12 in number, and I take them in order of date. 1. Exhibit 1, dated 1252 after Hijra, ni sawa na mwaka 1836 1837 kwa kalenda ya Gregoria, is from Said bin Sultan and appoints Sheikh Mshirazi arbiter among his people and declaring that the Liwali, the representative of the Sultan, had not power over his people. Nafikiri tushasoma hapa. Sawa. I assume that the people referred to as the three tribes are the three tribes, though it does not clearly appear to be so. This document is dated very shortly after the capture of Mombasa by Said bin Sultan and gives authority to the local man over his local tribes. Sawa. 2. Exhibit F, dated 1254 after Hijrah, 1838 to 1839, from Said bin Sultan and appoints Muhammad bin Shahali Sheikh of the Changamwe and arbiter of disputes. 3. Exhibit H, dated 1256 after Hijrah, which is 1840 to 1841 AD, from Sulaiman bin Hamid, confirms the appointment of Sheikh Mshirazi, over which there appears to have been some trouble. 4. Exhibit 2, dated 1266 after Hijrah, 1860 AD, is a proclamation again confirming Sheikh Mshirazi. 5. Exhibit G, dated 1275 after Hijrah, 1857 or 1858 AD, from Majid bin Said bin Sultan, appoints Muhammad bin Shahali Sheikh and arbiter of the Changamwe. Exhibit 6C, Exhibit 5, yani ambayo iko kwenye nambari ya 6, 1276 after Hijrah, 1860, 1861, Majid bin Said appoints Muhammad bin Yunus Sheikh in place of his father Sheikh Yunus. Na number 7, Exhibit 12, 1279 after Hijrah, 1862, from Majid bin Said to Liwali, telling him to respect the rights of Muhammad bin Yunus and his people of Kilindini. Kwa faida ya mtizamaji Mwanzia, we yakwambia nini hizi exhibit nilizokuambia hapa? Mtu akizileta kotini akakuonyesha mpaka yeye alikuwa nkubaliana vipi na yule sultani aliyekukodishia wewe sehemu hii, hii ndio ilivyokuwa tunkubaliana, na wewe ukate shauri kinyume na matakwa yao wale, huwa ni vipi? Kama si dhulma hii waiita vipi? Hakuleta title la kuleta nini? Kwa sababu ilikuwa Waingereza hawajatukua mamlaka ya kutoa hati za kumiliki ardhi.
Kwa hivyo walikuwa wamiliki wao wenyewe wanavyojuana, kiaidha sharia ya dini au Kiafrika. Lakini kwa vile we Mwingereza ushalenga eneo lile walitaka, wewe wamkatalia huyu juu ya ithibati zote alizokuonesha. Sasa ndio ndugu Kennedy atupeleke kwenye ile colonial sasa alikuwa anatuwekea. Hii nimekuonesha tu kwa wazee walipokuwa wamedhulumiwa, walirudi wakakata rufaa na wakatoa ushahidi huu, na wenyewe Waingereza wakubali, waliona nyaraka hizi, na nyaraka zenyewe ziko mpaka leo, lakini juu ya kuziona wao wakakatikiwa, ambapo walikuwa waweza kuulizana na sultani, hizi nyaraka ni kweli? Na lazima waliulizana, lakini la mahali penyewe twapataka, kwa hivyo bana hatutambui hizi, hapa si kwenu. Lakini kumbuka na yeye antumia nani Mwingereza, ndio yale tukiangalia jana appellate, mnafahamu, ametumia Waqf Commissioners na bwana mmoja mzungu kuja kutoa ushahidi dhidi ya wenyeji. Kwa hivyo masala ya wakfu na ardhi, watu kuwaonesha watu wenyeji hapa nguvu au kuwatenza nguvu, hayakuanza leo. Huu ni ushahidi mimi nautoa kwamba kutoka mwaka 1913, 1914 wazee walikuwa waoneshwa kutenzwa nguvu kwa kitu ambacho wanahakika ni chao. Sawa?
Naam.
Haya. Sasa ndugu Kennedy akishatuletea ile kuangalia, na ndio hiyo sasa waiona. Haya, sasa nukuu kutoka The Promulgation of the Crown Lands Ordinance of 1902. Kumbuka hii rufaa ni 1913. 1902 and later the Crown Lands Ordinance of 1915 conferred enormous powers on the colonial government to deal with what had been declared crown land. Na nakwambia crown land kwa vipi? Akishika kalamu kwenye mapo akisema hapa upande huu ni crown land, upande huu ni hivi, kwisha, hamushauriwi.
Nishapita hiyo.
After 1915, the governor could make grants of agricultural leases of up to 999 years. Sawa? And of town plots of up to 99 years on behalf of His Majesty. By 1949, those settlers who had acquired 99-year agricultural lease were allowed to convert them at a price into 999-year leases. Commercial plots in townships and urban centers were allocated through a system of public auction, while residential plots within the municipalities were allocated through system nyingine, public tender system.
Na kwamba akishakata shauri ya kwamba kutoka hapa mpaka pale ni Crown land, bado pia kuna kanuni na sheria ambayo inampatia nguvu ya kuweza kufanya vile anavyotaka kuhusiana na hicho kijipande ama hilo lijipande la ardhi.
Sasa
Na ndio kwa ukaniambia jana na ukasema nikukumbushe ya kwamba utakuja kutueleza hapa katika kipindi namna ilivyo kutoka feri mpaka Lungalunga.
iko kwenye kitabu
Naam.
ambapo nikikunukulia kama Kennedy atakipata ukurasa namba 136 ya ile Origins of the European Settlement in Kenya, utaona wewe watu wakichukua si kwa eka, kwa maili. Sasa hivi
Na wazee wana ushahidi kabisa kama ulivyoonyesha pale kwamba sehemu zilizokuwa zaitwa Crown land ni ardhi zao za mababu zao. 1949 ni juzi, sawa, ni zamani, lakini ni juzi manake katika ule mtazamo wangu kwamba 1949 to 1963 wakati ambapo tutapata uhuru wa kuweza kujitawala wenyewe, sioni kama ilikuwa ni kipindi kirefu cha wakati, maana kwamba bado Mwingereza alikuwa na nguvu sana.
Kuna Waingereza mpaka leo walipwa kama marupurupu mpaka leo yani. Sasa nikwambie kwengine, wata pwani
Ngala? Aha.
Laikipia kuna watu wana kama eka 50,000,
Kama ranches.
sio kama ni ranches. Hata ile sinema Out of Africa inaektiwa huko na serikali haikupata kitu, inaektiwa ndani ya ardhi ya mtu, na mtu mwenyewe si Mkenya, maduchess na nini eh.
Ikifuatiliziwa namna ambavyo alivyopata, maanake kuna kanuni na sheria ambazo zina mafungamano na masala, katiba inasema nini labda kuhusiana na masala ya ardhi, kupawa mgeni, kukodishwa ardhi kama hii. Yaani hivi mtu ilikuwa yaweza kuamka asubuhi akasema kwamba ikiwa ilikuwa imekodishwa kwa miaka 99, wewe ongeza 9 nyingine hapo ziwe 93. Miaka 900. Aha. Nafikiria kwamba moja kwa moja tayari umetuwekea kile kitabu, sio? Nafikiria kwamba hiyo ndio streaming ambayo bila shaka ama tutakuwa nayo muda si mrefu, tunaelekezwa hivyo. Kuna Fatuma Mary ambaye bila shaka ni share, bila shaka ameweza kushare kipindi kama hiki, anasema nafuatilizia kipindi mbashara kwa stream ya Facebook na YouTube. Asante sana, shukran sana Fatuma Mary. Joseph Baraka anasema shikamoo star na mwenzia hapo studio, anasema napongeza kipindi sana.
53, okay, alafu 130.
Asanteni sana bila shaka kwa kuweza kufuatilizia. Kuna wale ambao wameweza kulike kipindi kufikia hivi sasa, nitakuwa nawataja kwa majina, ama kuna ndugu yangu hapa mmoja ambaye anaitwa nani? Alright, nitakuwa nawataja mmoja mmoja baada ya mwingine. Nafikiri kwamba kufikia sasa tunataka tutiririke namna hivyo. Ndung'u report tumeweza kuinukuu na tukaweza kuitundika pale ukaiona. Tumekwenda katika masala ya appellate civil na hivi sasa nafikiri.
Titles Ordinance to settle Arab claims to land, and by troubles with the Giriama. Sawa? Haya. This
Bantu tribe, eh?
Bantu tribe, located originally in the barren territory behind the coastal hills between Mombasa and the Sabaki River, had occupied the fertile land on the north bank of the Sabaki in increasing numbers since the establishment of British rule. In 1912, the government decided to remove them from the north bank to 300,000 acres of land for European plantations and to introduce a rigid collection of hard tax to force the Giriama. Inaendelea huku mbele, lakini najaribu kukuonesha kwamba twazungumza ardhi kile yaliyomfika sasa. Lakini waangalie ndugu zetu Mijikenda, wanlenga Waarabu tu na Waswahili wao. Hawa wazungu walivyowafanya hawajui wao.
Nifikia mahali hata inapokuja katika ujenzi wa vile vijijumba bila, wanasema rigid collection of art tax ukawa na ikawa imposed.
Ndio
Ukijenga kijumba chako kuna masharti ya kulipa kodi, ndio.
kuna na poll tax, hata ukawa na mti umpanda utalipa, na wao wajua, kwa sababu wangoja kuvuna kila msimu, huwezi lipa kodi, kwa sababu saa ingine itabidi, kumaanisha kwamba pwani kulikuwa si rahisi wao kutuma watu kutokana na kodi wanaowatoza, itabidi mkubali baadhi ya watoto wenu wasomeshwe Kiingereza ili wapate kazi serikalini, mupate kulipa kodi, au mashamba yenu, nyumba zenu na miti yenu itabidi yageuke crown land au crown property.
Hiyo kodi.
Sasa nini mimi najaribu kusema, ndugu Jonathan Mwanzia na wasikilizaji, kuwa hivi ndio njama na hila za Mwingereza alizofanyia wazee wetu hapa. Njama hizi lakini Mwingereza hakufanya peke yake, alishirikiana na baadhi ya wenzetu waliokuwa wakiona ule usasa ndio ustaarabu. Modernization is civilization. Na hii ni sera iko mpaka leo. Kila mmoja aona, kila akiwa ni mtu wa nyakati hizi tulizomo, au akiwa ni mtu afikiria kama wazungu, basi yeye atakuwa yeye ni mstaarabu zaidi kuliko wenziwe ambaye hawajui uzungu wala usasa kama unavyotakikana kujulikana kwa fikra za wazungu. Na hili limetupiga sana kiwango cha kuwa nasema kila siku na nitarudia Mwanzia, kwamba wale wanataasisi wametaasisisha maisha yao, wana institutes zinazofikiri, kuna institutes zinazopanga mikakati na mipango ya muda mfupi, muda wa kadri na muda mrefu. Kisha kuna taasisi za kutekeleza hayo, mbali taasisi za kuweza kufadhili utekelezaji huo na fikra hizo na uandishi na kuweza kuweka kumbukumbu ili vizazi vyao vijavyo wajue walituingia vipi sisi na wapi ndio mahali ambapo tukiguswa sisi huwa laini na wapi ambapo tukiguswa huwa wagumu. Hicho hakuna kwenye jamii zetu, iwe ni Waislamu, iwe ni Wakristo, iwe ni Wamijikenda, Wapokomo, Waarabu, Wahindi, Waswahili, yoyote yule awaye, hakuna mikakati hiyo ya kutaasisisha maisha. Sasa kama mikakati na mipango ni kama haya na mengine mengi ambayo hatujayazungumza, sisi tutawezaje kudhibiti yasitudhuru mipango yao, licha kuweza kupambana nayo? Na sisi hatuko daraja moja kitaasisi, kifikra, kifedha, kivyovyote dhidi ya hawa watu wanaotupangia hivi. Na Mwanzia, mimi nasema hivi, na hata nyinyi mnaoniangalia kila siku nasisitiza, munayo ruhusa Na muna haki ya kufikiria mimi kama na wazimu au ni mtu najidai najua sana au ni mjinga. Yote mimi nakubali na naheshimu maoni yako, lakini napenda tu kitu kimoja kifahamike. Nafanya yote haya ninayofanya, kwanza kimsingi kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Pili, naamini sisemi haya kwa sababu mimi najua kuliko yoyote. Nasema kwa sababu naona wako wengi wajuao lakini hawasemi. Sawa. Tatu, nasema ili ikae kama kumbukumbu pindi mwakani. Kiswahili tukisema pindi mwakani, hata kama miaka 1000, pana watu watakuja pambana nao kanda hii, watasema lo, hawa jamii ilikuwa ikiambiwa hivi na hawakusikia, ilikuwa jamii gani? Na nasema tena na naomba kwa unyenyekevu, heshima na taadhima, kama yuko mtu nje ambaye anisikia na ajua yeye aweza kuthibitisha dhidi ya ithibati zangu, mi namkaribisha tujadili, ili nyinyi mupate kutononoka vichwa vyenu, mupate kuelewa vizuri kwamba la, mambo haya yatakajadiliwa. Si lazima ukubaliane na mimi, kama ambavyo na mimi si lazima nikubaliane na wewe. Nayasema ninayofanya, ninayosema kwa sababu ya kiwango Mwenyezi Mungu alichonijalia kuelewa mambo haya. Sasa pengine wewe unsoma zaidi kuliko mimi, wajua zaidi kuliko mimi. Swala langu la kijingajinga, basi mbona husemi wewe? Wanipa mimi tabu kusema mimi tu, kwa sababu nasikia mimi kuna watu wasema huyu huyu amtetea babake sijui nini. Sasa wewe ambaye wasema babangu aliuza, lazima una ushahidi. Sasa waogopa nini kuja kama hapa au idhaa nyingine yoyote, ukenda ukaonesha watu huyu babake Stambuli aliuza, yule Stambuli atuambia nini? Pengine hutaki kuja Alshifa, waona no, sitaki. Nenda idhaa yoyote upenda wewe, toa wewe mwenyewe video yako, lakini onesha ushahidi. Mambo ya babu yangu aliniambia na kuambia kila siku, kwa sababu mimi ninao ushahidi kwa babangu alipoambiwa tia saini alikataa. Sasa wako wewe kwamba alituuza, alete. Kwani nasema hivi?
Hivi kuna watu wanaua mtazamo hapo nje.
Yeah. Na naelewa kwa nini. Kwa sababu yale ninayokuambia kila siku, kwa haya nsemayo, na kanyaga vidole vya watu fulani ambapo maisha yao yenda vizuri sana kwa kumkashifu Sheikh Abdillahi Nassir na wenziwe kuwa waliuza, ndio wao maisha yao yamfunguka. Kwa sababu na mzee wangu pia alikuwa na maadui zake ambapo hawakujua undani wa haya mambo, wakamzulia mambo. Sasa kwa kumzulia, kuna watu wafaidika kwenye umma. Kizuka mimi au wewe au mwingine yoyote akijaribu kusema la, haikuwa hivyo, na ukaweza kuthibitisha kuwa hivi ndivyo ilivyokuwa dhidi ya wale waliokuwa wamharibia jina na kumkashifu, basi wewe utakuwa upendezi kwa wale watu. Na ndio haya ninakwambia kutaasisisha wao kama taasisi za zunguka, asema nini yule, atuambia nini, lakini watu hawakupikwa kwenye ile no, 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 no. Yule ansema aliyoyasema na yule ana nyaraka atutolea. Sasa we haya uyasemayo waweza kuleta nyaraka kama zile ukatuthibitishia no, yule ni mrongo, utaona vile utakavyopambana naye. Unaelewa?
Sawa.
Sasa hapa ndipo palipo na udhia na nguvu kali, na bado mwanzia mimi sijasema kitu, nakwambia na ushahidi. Kuna watu anzaliwa 1896, sawa, na ni mtu mashuhuri. 1906 yeye na wanawe wasema wanunua ardhi fulani kama eka 7 na kitu. 1906 from the government of Kenya, na wanunua kwa milioni 7. Sasa 1906 kwanza na kufafanulia, Kama unzaliwa 1896, 1906 miaka 10. Sasa ulikuwa ushazaa wanao wote mlionunua hii ardhi. Sawa? 1906 hata hakuja kuwa na colony of Kenya, licha government of Kenya. Kenya imetungwa kama colony 1920.
Na labda tuseme ya kwamba sawa, tuangalie thamani ya ardhi kipindi hiko ilikuwa ni milioni 7.
Milioni 7 eka 7 nukta kadhaa, na iko paka green card. Sasa ardhi ni tatizo kubwa pwani, lakini karne ya 21 ardhi kuwa ni tatizo, uwe utaweka ghadhabu na hasira dhidi ya watu wengine kifikra, ni kiitikadi, haiendi karne ya 21. Hichi kitu nchetu kwa ushahidi huu ndio karne ya 21 mambo yanavyokwenda.
Hivi star Wizara ya Ardhi iko na rekodi ya hati miliki zote za ardhi Kenya?
Ziko baadhi na nyingine zimpotezwa, kama tulipokuwa tukizungumza Mathias Cares report. Swali litakuwa hivi, kweli Waqf Commissioner wana hati miliki zote nini? Sasa ziko na ziko faili zilizopotezwa, lakini ukijua kutafiti, aidha kwenye family utakuta mtu amehifadhi ile title deed original, au ukienda Survey of Kenya utakuta iko mapu za zamani, ramani na ramani zamani yaeleza acreage na jina la mwenye ile shamba liko kwenye ile ramani. Sasa lao itakuwa ni vingine vyovyote, lazima Wizara ya Ardhi kwenye faili iwe yajieleza ile ardhi intokaje mkono huu mpaka ikaingia huu, kwa sababu ukifanya search utaonyeshwa ile faili kwa no, kweli original ilikuwa ya Stambuli, lakini Stambuli mwaka huu alimuuzia Kennedy Baraka, alafu Kennedy akamuuzia Jonathan Mwanzia, Jonathan Mwanzia mwaka huu akamuuzia nani huyu Joram Kombani, alafu ikatembea hivi mpaka ikafika sasa anayo Mwalimu Mwaguzo.
Na makubaliano lakini ya maandishi.
Yeah. Kwa sababu lazima ijieleze ile ilipogeuka huku inkwenda vipi. Nitakupa mfano mwingine. Wakati mwingine family waweza kuwa kundi la family la teta na mmoja wao alikuwa asi, alikuwa hamsikizi mzee au hamsikizi mama au hamsikizi babu, sawa. Sasa wamfika mahali yule mwenye nacho kwenye family ankufa, wao wanamtenga yule mwenzao. Mahakamani ukenda ukishtaki wale ndugu utapata tabu. Kwa hivyo wamshtaki nani? Washtaki yale mali. Muhimu sana, hata nyinyi mnaotuangalia
Muhimu sana manake kuna jambo kama hilo katika family, extended family, katika extended, mimi personally, katika our extended family kuna jambo kama hilo ya kwamba mzee ameaga na yeye ameacha wasia fulani, lakini kuna mmoja kati ya watoto hawa amekwenda mahakamani na zile harakati za kwamba shamba kama lile ligawanywe, harakati zikasitishwa.
nyingi sana.
Sasa huwa ameshtaki nini? Yaani huwa anakuwa na uwezo kiwango gani?
Yeye amewashtaki wale ndugu zake, hakulishtaki shamba. Haingii akilini, wajua, waona wewe pia watatizika.
Wallahi aingia inatatizika mimi.
Sasa ndio nakwambia sasa, kihikma kwa wajuao sharia, ukishtaki property wale wote bila kuwataja, jasho litawatoka, kwa sababu ile property kama itawashtaki wao, waje waprove hii property inkwenda wapi. Yani hii property mbona mimi sikujui uko wapi wewe.
Ndio ile nikaanza na msemo kwa ukishtaki wale ndugu upate kitu, utazungushwa mpaka kitu kitakuzunguka. Ishtaki ile property ambayo yule mzee anaiwata au mama au nyanya au babu. Property itabidi ilete title kwa kuprove mimi ndio huyo hapa. Sasa mambo anayo nani mtajaza wenyewe. Kwa hivyo itaanza property, nani alikuwa nayo mzee lakini ni deceased, okay. Nani alichukua hii property? Property itamtafuta yeye mwenyewe kupitia mahakama. Watakuja wote wale pale mpaka wao watarukana kwa aliochukua title ilikuwa ni huyu.
Toi. Limeingia akilini sasa.
Ni kitu cha kijingajinga, yani mtu akikwambia waweza ona kama huyu vipi asema nini sasa. Lakini huwa waishtaki mali estate, waishtaki estate, umshtaki mwanzia estate, itabidi mahakama itimbe hata kwenye registrar nini, ni mahakama ya pambana na estate. Sasa nyinyi mjaribu kufita hii, huyu asijue, ng'ang'aneni na mahakama. Na huyu mkitaka kumlaumu mimi sikuwataja, nashtaki hili shamba. Sasa mahakama ina nguvu ya kusema ministry ilete title hapa tuone naandikwani, ilete na faili pia. Lakini si nyie hamumo, nyie mtajwa hapa. Lakini mpaka upate wakili mzuri akuoneshe kwamba ni hapa. Wewe na rafiki zako na ndugu zako, hao mtakorofishana, mtachukiana bure tu. Na wao watarudi watapiga magoti kwa basi mwanzo tungezungumza kinyumbani, ilikuwa kutoka mwanzo, si sasa.
Sawa. Imeeleweka vizuri hilo. Asante, shukran. Kuna ndugu yetu hapa Maro Kadiri Bakshi ambaye kama kawaida katika kipindi ya Kosekaniwi yupo, anaamkua anasema salamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahmad Alamin Muhsin anaamkua vile vile asema salamu alaikum, maana ya kwamba yuko pamoja nasi katika kipindi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa wale ambao wanafuatilizia kutaja tu wachache, kina Omar Muhammad ndiye mtaja hivi sasa, Ahmed Alamin Muhsin, kuna Maro Kadiri Bakshi, kuna Alilali Abubakar, Eddie KE maana Kenya, Joseph Baraka, kina Fatuma Mary, seneta mtangazaji, kina Ali Gambo, Marcelina, asante sana, Ahmed Kisasa, shukran, kina Ali Bakari, Babu Sudi, kina Yahya El Mukhtar, asante sana.
Ndio.
Ni kati tu ya wale wachache miongoni mwa wengi ambao wanafuatilizia kipindi, siwezi kuwataja wote. Naam.
Hii ndio kwa ufupi hali ilivyokuwa kuhusu masuala ya ardhi na namna wenyeji walivyodhulumiwa. Na hali hii kwa sababu ya siasa zilizokuwapo, ndio pale tunapokuja kwenye je, hapa ni kwa kina nani? Sasa kwa ile fikra na sera ilikuwa yataka mfuta Mswahili awe hayuko, lakini lugha yake watu wakawa wapenda kuitumia.
Hivi star, labda nikiuliza, ikiwa Bwana Bosire ashasema yale aliyoyasema na ithibati kutoka juzi ukizitoa namna unavyozitoa na ni ithibati ambazo ni za kiuhakika, hivi ikiwa mtakwenda kusema hivi kwamba hapa palikuwa ni kwetu na ithibati ndo hizi, ukiangalia sehemu hizo zimenyakuliwa, kumejengwa majengo ambayo yanaonekana kuwa moja kwa moja labda ni majengo ambayo ni ya kudumu. Hivi uamuzi utakaoafikiwa ni upi? Isemekane ya kwamba kweli hawa watu Mama Ngina kutoka kipindi hiki mpaka hiki hapa palikuwa ni kwao na ithibati wako nayo. Sasa itategemea na wewe vile utakavyotaka mwenyewe ya kwamba niregeshewe ardhi yangu ama vipi yani. Sasa uamuzi wewe.
Sasa tuiangalie hivi Mwanzia. Hapa panzi kwa babu zangu na nyanya zangu na mama zangu kutokana na unyama waliofanyiwa na Wareno. Sawa.
Sawa.
Kisha naona mifano munapotaka Hata kama ni jumba la ghorofa 4 huwa mwalivunda.
Naam.
Sasa pengine nisisitize jambo la kimsingi. Mimi niko Kenya, nikisema mimi namaanisha jamii yangu iko Kenya kwa miaka 2000 mfululizo, na naweza kuthibitisha. Sawa.
Sawa.
Wewe unayetaka kuhukumu kesi yangu hujapitisha miaka 500 kutoka uje aidha kutoka Ethiopia, Somalia au Sudan Kusini. Sawa sawa. Baina ya mimi ambaye naweza thibitisha jamii yangu iko kwa miaka 2000 na wewe wa miaka 500, Kenya hii ya nani?
Ni ya mwenyeji aliyekuwepo miaka hiyo 2000.
Sasa mimi wewe wataka kunifanya mimi ni mgeni mpaka nikutaradhilie nikupigie magoti wewe unitambue ndio mimi niwe Mkenya. Aliokujaza fikra hii ni nani? Hii ni upande mmoja Mwanzia.
Sawa.
Sasa jamii yo yenyewe ilivyofanywa hivi mpaka ikakubali kwa hiari yao kwamba wao wageni, sasa kila kitu wataradhilia. Hamna wasomi humu wa dini wa dunia, ni makhawafu, hawawezi kusema, wawata watoto waingie fikra za kijinga, washike mtoto wa bunduki. Kwa nini wawatia chuki dhidi ya watu wengine? Kwa nini? Na ni kitu chataka kuzungumzwa, kwa sababu upande ule mwingine wako waliodhulumiwa, upande ule mwingine wako watu wenye hikma, wenye busara, ambao ukisema maneno haya kwa vipimo na vichujio watakusikia, watawaambia wenzao, na huyu jamani si kama wale wengine, hebu msikizeni. Lakini kabla ya kwenda upande wa kukubalika kwenye jamii nyingine, hii jamii yangu hawasikii. Ndio kila siku nakuuliza Mwanzia, kuniunga huwezi kuniunga mkono kwa usemalo kweli, pengine kwa sababu huyo babangu Sheikh Abdillahi hamumpendi, ni sawa, basi kunipinga pia hamwezi. Sasa hichi ndio kipande kigumu ukiangalia jamii kwamba imfika mahali imekubali yo yenyewe jamii baina yao kutokubaliana. Kiingereza sema we have agreed to disagree.
Yeah.
Jamii yoyote ikiwa hivi Mwanzia, ni rahisi sana kuitumia dhidi ya wenzake. Na generation, kizazi kilichopo baina ya tuseme wazee wetu na kizazi kilichopo sasa. Kwa mfano mwenye miaka 20 ajua nini kuhusu Kenya?
Hakuna.
Mwenye miaka 40 anzaliwa uhuru shakuja, ajua nini kuhusu Kenya? Kisha mfumo wa elimu wafuta sasa mambo ya tarehe nini, hakuna tena, twende mbele tu, hisabati nini, soma science nini, fanya mtezo tu kama ile handwork. Sisi tukienda tukiokota nyasi zile utegeze ufagio ufunge, wafanya tena hawa.
Hakuna. Nadra sana.
Mtoto wa form 4 leo Kiingereza chake ni cha mzee wa standard 7 1960. Wala mimi nikikwambia wewe wateka mpaka ushakubali. Mimi ninakimbia skuli form 2. Naposoma Kiingereza waamini mimi ninakimbia form 2. Na nakwambia kila siku, mpe mtoto wa form 4 leo full scope moja aandike Kiingereza. Topic apenda yeye, mada anayopenda yeye. Alafu angalia yale maneno, and then when I left school and then I went to secondary, and then when I left secondary I went to home. At home my father was like this, and then I went to university. Sasa hesabu hizi and then ngapi?
Ni kweli, masikitiko makubwa.
Bado spelling mistake sasa.
Kweli kabisa. Wapata kwamba mtu amemaliza, wanasema sasa hii itakuwa na mfumo umeubadilisha sasa, sijui ndio mfumo ambao nyinyi mlikuwa nao kitambo.
Kili muwe mazuzu zaidi, waita the dumbing down. Hii ni kuwafanya muwe madubu. Kiswahili usema dubu, yani ni mtu kama, wakumbuka ninakwambia kuhusu kupumbaa.
Unajua wanasema Sawa.
Sasa education haikujulishi lolote ya kuentertain. Ndio unaona sasa hivi pia watakaondoa uniform, waweza ingia mwenyewe na shati lako la nyumbani, hujui enda wapi haya mambo. Lakini lao watafiti wasomo utaona Amerika yamfanya nini. Ndio hii Menace to Society. Si Menace to Society, Menace 2. So who was Menace 1?
Ndio tufikie Menace 2.
Ndio sasa wana mwaletua sinema za crime, family instability, social instability. Sasa alafu mwaulizana talaka zimekuwa nyingi. Nyi mwangalia nini kwenye ma TV? Mwasikiza nyimbo gani? Hamujui kama haya ni mapishi mwapikwa? Sikiza tarabu ya 1960, sikiza tarabu ya leo. Sikiza nyimbo za 1960 Tanzania, Nuta Jazz, Jamhuri Jazz, Marijani Rajabu, Baraka Mwishe, sikiza wale, sikiza na leo. Tanzania ile ile moja. Sasa uzito yale maneno yanayozungumzwa yaangalie yajenga nini ndani yako wewe msikizaji. Angalia sinema Niger, Bongo Flava, angalia mpaka za Kizungu, mpaka za Kihindi sasa, angalia zazungumza nini. Ilikuwa wazungumza wakati, wazungumza maisha, mama apata tabu kulea watoto. Hebu angalia leo. Kama hazivundi family na hazivundi jamii, nioneshe zajenga nini. Sasa wao wampanga kitambo kupitia taasisi kwamba hawa tutawaingia kupitia nyimbo na sinema, tutawavunda. Na si lazima wawe kama sisi, yani waingie kwetu sisi, wasiwe watu wa kweli tu, wastaarabu, wenye dasturi, wenye maadili, tutakuwa tushafaulu tukifikia kiwango hicho. Kisha wanatupokonya na ardhi zetu, wanatupokonya na maadili yetu, dasturi, tuliletewa usasa, modernism, kuwa ndio civilization, ndio ustaarabu. Sasa sisi tumkuwa modern pia, which means ukiwa modern utakuwa civilized. Suala ni kuwa je, usasa ni kweli ndio ustaarabu? Sasa masala ya ardhi pwani yasilete chuki kama tulivyodhulumiwa sisi na Wakikuyu wandhulumiwa, Wamasai wandhulumiwa, kwa sababu ardhi zao zilikuwa kama zetu, zilikuwa zina umuhimu kwa Mwingereza, kwa na umuhimu kwa sultani. Watu wanjinyakulia kwa sababu wako kwenye nyadhifa. Kama ambavyo tukiingia Ndung'u Report utawaona na walokuja baada ya uhuru kwa sababu ya kuwa kwenye nyadhifa, na wao walinyakua Karura Forest, Ngong Forest humu mwetu.
Ingekuwa vipi kama manake sababu ulizozinukuu hapo ya kwamba ya wao kutonyakua huko waliangalia mchanga, manake huku wajua tena ni pwani, mchanga una rutuba, wakiangalia upande ule mwingine wa bila shaka kaskazini waona yani kwa kiwango fulani, maana ya kwamba ikiwa tungekuwa vizuri inapokuja labda katika tuseme masala ya mtanga kama huu ya kwamba unaweza kufanya kilimo cha kisawasawa kama vile ulivyotoa Laikipia. Kwa hivyo tungekuwa tuwaona wa mabwana huku na maranches yao
Siusikii nakwambia 350,000 acres. Wewe waonaje ni ardhi kiwango gani? Ekari 350,000. Ndio nikakwambia kutoka Likoni mpaka Lungalunga, hii mpawa kampuni moja.
mpaka Lunga Lunga Lunga,
Angalia Kilifi, Vipingo, makonge tu. Kwa nini isiwe mapapayu eka moja, mananasi eka nyingi? Kwa nini? Kwa nini makonge? Nani alaye makonge huko? Na ikitoka mikononi mwa mwenye makonge yanyakuliwa sasa kufanywa industrial complex. Wenyeji
ndio yale ya Shimoni ukiyazungumzia hapa.
bado Tana Delta hatujazungumza. Taambiwa kuna mwekezaji iwaja atafanya kazi, mtapata uajiri.
Mtazamaji, nafikiri kwamba umeweza kufaidika kwa siku ya leo. Nafikiri mzee wetu ameweza kututiririsha vizuri inapokuja katika swala ambalo tunalizungumzia, dhulma za kihistoria, Ardhi za Pwani sehemu ya pili. Kesho insha Allah tutakuwa katika sehemu ya tatu, na nataka kuamini ya kwamba wakati ambapo tutakuwa tume yazamia kwa kiwango cha haja utakuwa ushapata bila shaka, ama utakuwa katika fikra na bila shaka, ama utapata ile taswira kamili ya namna ambavyo tayari tushajua kwamba ni dhulma za kihistoria hizi, na si za kihistoria manake star wakati mwingine ikisemekana ni dhulma za kihistoria, maskini watu huenda wakawa wakaelewa ni kutoka lini, kutoka tu kipindi cha hapa mwaka 1963, lakini kwa namna ambavyo umelileta kihistoria kivipi, yani ni dhulma za kikale hata, yani kutoka miaka ambayo ukinukuu ya miaka ya 1800 kuja mpaka kipindi kama hiki, ukitoa ithibati, nafikiria kwamba kwa namna unavyotupanua mabongo katika hili, nafikiria kwamba tunakuwa na mtazamo mwingine tofauti, haswa tunapozungumzia dhulma za kihistoria ardhi za pwani, haswa tunakuwa katika nafasi hata unapolizungumzia hili, hata ikiwa ni maskani, unakuwa na kuzungumza ukiwa na usadikisho kuhusiana na bila shaka mada kama hii. Asanteni sana kwa wale ambao bila shaka wamefuatilizia kipindi. Kennedy Baraka anasema napongeza kipindi maprofesa na Walumbi wa kuaminika. Asante sana. Bila shaka ndugu yangu Kennedy Baraka. Salim Balozi Nasoro, asante sana kwa takrima zako, shukrani sana kaka. Nafikiria kwamba kufikia hapo itakuwa sisi hatuna la ziada, ila mimi nitaregesha usukani kwa mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir atupatie his parting shot inapokuja katika kipindi kama hiki siku ya leo. Tafadhali mzee wangu.
Kama nilivyosema mapema, Mwingereza akija amekuja na malengo yake. Kwa mujibu wa nyaraka tulizokuwa tuwaoneshana hapa kama ushahidi wetu, lazima tuelewe kwamba watu wengi huwa waona serikali ya Kenya ndio ilikuwa na wanyakuaji. Lakini Mwingereza hakuja na ardhi, sultani hali kadhalika. Lakini wote kwa sababu ya mamlaka waliokuwa nayo walifanya watakayo bila kujali wenyeji watahisi nini. Lakini kabla ya kuweza kufika wenyeji wakaweza kuamka, walikorogwa wenyeji, wakawa wateta wenyewe kwa wenyewe. Mijikenda na Waswahili, Wadavida kule na Wapare, wa kule Pokomo kuna Malalulu na Malasini, shanifahamu? Kuna Waduruma na Wadigo upande huu wa kusini, kuna Wachonyi na Wagiriama, na ukiwapima wengine damu moja, baba moja, mama moja. Mchonyi na Mgiriama na Mjibana, wanaelewa? Kama ambavyo Digore na Ribe baba ni Muyee na mama ni Mboze. Lakini huteta kufa kutozikana, wakapigana visu kwa kuwa huyu ajiona yeye bora kuliko huyu. Na haya yote yameletwa kwa sababu nimekuambia, ukiwa mtu wa kisasa waonekana ni mstaarabu. Sasa zile heshima za kidasturi, utamaduni, ikawa kama ninavyokuambia kila siku, mwanzia babako akipita, kama mimi nacheza nikaacha kucheza, nikamwambia wenzangu ngoja nimsaidie mzigo nimbwagie nyumbani, ikafundika ile. Ikawa sasa sisi tuenda kama watakavyo wao wazungu. Na kwa hali hii wametuathiri sana na waendelea kutuathiri, na sisi hatuna taasisi ya kuweza kudhibiti mambo haya. Ardhi zetu kama tutataka kuzitetea, si Stambuli tukusema au Mwanzia, kuwe na taasisi, watu wawe wajumuika, wazungumza, wapanga mikakati na mipango. Kama ninavyosema kila siku, hizi tofauti zetu ndogo ndogo na ikhtilafu ndogo ndogo tuweke kando kwanza, tuangalie mambo makubwa ambayo yatujumuisha pamoja zaidi kuliko kutugawanya. Na si kwa lengo la kuwa na chuki na yoyote. Ni kwa lengo ya kuweza kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu ili atuwezeshe kufikia tunalopanga. Na isiwe ni mamlaka, iwe ni haki itendeke kwa kila mmoja. Hata ambaye husikizane naye, ikiwa ni haki yake, simama apate haki yake. Hata kama anaidhulumu ni mtu wako, kataa dhuluma ile, uhakikishe yule mtu ampata haki yake. Tukipata radhi ya Mwenyezi Mungu, mambo mengi yatakuwa shwari. Na tukikosa hiyo, hatuwezi kunyokewa hata kama tutapawa umri wa miaka 1000. Sasa haya ninapoyazungumza, narudia tena, sitaki ukubali, sikutenzi nguvu mimi. Nataka utafakari Keti ufikiri wewe kwanza. Je, haya niliyosema yanaafiki fikra zako na unayoyaelewa wewe? Kama hayakuafiki, tuendelee kujadili. Kama yakuafiki, je, hatua itakayofuata ni ipi? Je, dhuluma hizi ni za kuzifuata kipofupofu au ni dhuluma zataka kupangiwa mikakati na mipango na kuwe na ushahidi ili kuzifikia bila ya kudhuru mwengine yoyote? Mimi sina la ziada. Nawashukuru nyote, namshukuru mkuu wa idhaa, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru ndugu Jonathan Mwanzia, Kennedy Baraka, kuna Joram yule Kambuni, kuna mhariri mkuu ambaye ni Bragen Maina na wengine wengi wanaojumuika nasi kufanikisha kipindi hiki. Lakini zaidi kwa dhati ya moyo wangu na kushukuru wewe ambaye umeacha shughuli.